Kama Zari mwanangu. Safi mama wewe mzima.
Safi tu.
Unajua ukisikia dodo kwenye mpera ndo hili. Uko porini. Ah, si. Umewaka, umewaka.
Ah, asante.
Yaani umewaka, umependeza sana sana.
Asante.
Lakini ukiangalia nywele hapo zimefunga funga zinahitaji marekebisho hizo. Na eneo hili lote masponsa ndo sisi.
Mm.
Ah, sisi ndo masponsa, yani sisi sio wadhamini maeneo haya yote yote yote. Famous mimi huko. Mi famous huko.
Dalali, eh? Dalali.
Ah, so ukiniangalia mimi naweza kuwa dalali. Mimi naweza kuwa dalali, mimi naweza kuwa dalali.
Ah,
Mimi sponsor. Yaani mi ligi ndogo nazidhamini sana. Ligi ndogo kuzipeleka wakacheze ligi kuu.
ndio. Mm.
Nadhamini sana, nadhamini sana. Yaani nikikuangalia we hapo, kwa sababu jua kama naangalia viatu ni 2000. Na nikiangalia rangi yenyewe umepaka picha moja, ina maana hapo ulimuomba mpaka rangi msaada. Na nikiangalia kwenye gauni bado tunacheza pale pale 12,000 10. Yaani maboresho yanahitajika kidogo sana. Maboresho, yaani upate sponsor wadhamini kama sisi. Watu wenye majina yetu mjini, watu wenye shamsham zetu mjini. Yaani vitu vidogo tu yani hapo kama inatokea jimbo na limiliki. Au utaishi vizuri, utaishi vizuri. Hawa kina nai, kina nani, kina Gigi. Watashindwa sana, watashindwa sana. Ni vitu vidogo sana yani, ni vitu vidogo tu. Mbona hapa unatoa toa hizi piko piko piko, nakupiga yenyewe sauzi moja. Na kichwani huko utakuwa unabadilisha kila baada ya dakika 15 unabadilisha mtindo tu, mara Sangita. Mara Peruviani sijui Brazilian hair, Sangita mama. Mara hebu hebu.
Mhm.
Yaani vitu vidogo. Sasa huku ulikuwa unahangaika na kitu gani labda huku au ndio tembea ujionee Zali la mtende.
Niko hapa nilikuwa naangalia eneo langu hili. Nimekuja kuchekicheki.
Unasema?
Nimekuja kuangalia eneo langu. Hili ni shamba langu lote kama unavyoona kutoka huku, kutoka hapa ambapo wanahisi umetokea kule bondeni kote mpaka kuna kibarabara hivi. Pale ndo mwisho kuja hadi bondeni kabisa kule. Nadhani ukitoka hapo kuna uwanja wa mpira kule. Pia ni sehemu yangu ile.
Yani kuanzia huko.
Ehe, huku kutoka huku mpaka kwenye uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira kuja mpaka ehe, kwenye uwanja wa mpira kuja mpaka pale kati kuna kama shule, mwisho wa shule.
Kule kule bondeni kule.
Ehe, kote kuja hivi. Sasa hili yote ni eneo langu ambalo lilikuwa nasimamia mwenyewe, sema jeshi limeamua kuja kuchukua, ila linanilipa kila mwisho wa mwezi. Pia ukitoka hapo, achia mbali hivyo, hii shule, ukivuka shule hii pia kuna lodge nimefungua hapo kati. Inaitwa Jirian Lodge. Ya ni pia na garden fulani ipo maeneo ya picha.
Yani hapa karibia na ile ya nini Pressman Garage pale.
Yeah. Huyu Pressman Garage.
Si nini gorofa tatu ile?
Ehe, ehe, place yeah, ni ya kwangu.
Kali yako.
Pressman go yule garage, si ndio? Yule ni kijana wangu pia. Yaani yule tuseme kama nimemkabidhi ile eneo awe anafanya kazi ananilipa kwa mwisho wa mwezi, kwa sababu na maeneo mengi sana ambayo watu wameyachukua then tunalipana mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo hata zile G Express ni gari zako zote.
Ya, zile ni gari zangu na pia sasa hivi pia nimefungua mradi mpya hapa kati. Nadhani ukiwa kama wewe si ni mwenyeji wa huku pia. Maana mimi nakujaga mara moja moja, lakini nazijua kwa sababu nimekaa huku sana. Ukiwa unatokea hapa kama unaenda Msufini pale.
Wewe kwa napita.
Sasa kabla hujafika Msufini kuna fremu ambazo zipo mpya kabisa. Nadhani umeziona ziko kama 9 hivi. Pale zile pia ni zangu.
Nazo zako.
Sasa sponsor wapi tena? Eh? Sasa sponsor unakimbia? Ulichukulia baridi eh?